Jamani, mambo vipi? Nina swali moja ambalo nataka nikuulize wewe unayeniangalia sasa hivi. Swali lenyewe ndio hili. Kuna watu fulani kanisani wanakatabia akakutumia simu. Unakuta kwamba ibada inaendelea, jamaa yuko busy kwenye simu, anatumia simu yake. Acha niseme, kuna watu wanaopenda sana kushika mapicha kanisani. Kuna watu wanaopenda sana kurekodi video kanisani. Kuna watu wanaopenda kutumia Facebook ndani ya kanisa wakati ibada inaendelea. Wengine wameenda live kwenye Facebook, wengine wana chat, wengine labda wanaangalia Facebook yao mambo yanaendaje pale. Kuna wengine unajua mitandao ni mingi, Instagram, sijui Twitter, Snapchat, mitandao mingi. Kwa hiyo kuna watu wanakatabia kwa kuwa busy ndani ya kanisa wakitumia simu wakati ibada inaendelea. Acha niseme mfano. Kwa mfano, ibada inaendelea, pambio imekolea pale, waimbaji wanaimba, watu wanamchezea Mungu, wanarukaruka vigelegele, makofi pale, wengine yani manguo yao yamelowana, wanajifuta jasho nini, alafu wewe uko busy tu na rekodi. Ukiona kama mfano ni kijana, niko na rekodi, unaona yule dada anacheza vizuri, ndio utataka sasa umzoom in, yani akusogelee kabisa pale kwenye simu, utafikiri utamuona yuko live pale. Unamzoom in, unamzoom out, eh? Unakuwa unaangalia angalia, una rekodi watu. Kwa wasichana labda unasema yule kaka anacheza kweli, ngoja ni mzoom in, unamzoom in, ya pambio imekolea. Hata tuseme waimbaji wako wanaimba, labda kwaya pale yuko inaimba, wewe uko tu na rekodi zako pale, muda wote busy tu na simu yako. Labda tuseme pastor yuko anahubiri, mchungaji anahubiri paka maskini mzee wa watu kasimama pale ana preach imekolea kabisa. Wewe umechukua simu yako tu na mrekodi. Mzee wa watu hadi anafuta jasho, nguo zake zimelowana ili akusaidie wewe kufika mbinguni. Lakini jamaa uko busy na simu yako. Acha tuseme labda uko busy kwenye Facebook, labda kwenye mtandao wako mwingine uko busy, au labda una chat na mtu tu, sio kwenye mtandao, unaongea tu na mtu kwenye message yako. Sasa acha nikuulize hili swali. Hivi ule muda uko busy, Biblia inasema hivi, ukisoma kama Mathayo 24 kuanzia mstari wa 36 hadi kama vile 40 na ufika kwenye mstari wa 40 upande kule juu kidogo, Biblia inaongelea kwamba hakuna mtu ajuaye siku wala saa Yesu atakayokuja. Sasa wewe hujui siku wala saa, uko busy tu una rekodi video yako pale, umetulia, unajiona uko makini, uko sawa tu kwa staili zako mwenyewe. Alafu huo huo muda Yesu anashuka kuchukua kanisa. Anafikia kwenye kanisa ambalo wewe uko busy. Je, akiwa anabeba watu kafika pale kapambio kamekolea, au pastor anahubiri mahubiri amekolea, unaona Yesu huyu hapo mbaya anaanza kubeba watu. Je, utarekodi lile tukio la Yesu la kuchukua watu, au na wewe utakuwa ndani ya watu wanaorekodiwa? Kwa sababu unaweza kuona ukasema Yesu ule ndio sasa, na wewe pale pale ukataka umzoom in ili aonekane. Sasa je, wewe utabakia unarekodi tukio la Yesu? Utabaki unarekodi ile tukio lake, au na wewe utakuwa ndani ya wale watu Yesu anapeleka watakao kuwa wanarekodiwa? Acha tuongee kidogo kuhusu hiki. Biblia inasema hivi, mwana, yani Yesu hajui siku wala saa. Yeye ndo atakuja mara ya pili, lakini hajui siku wala saa atakayokuja. Alituaga akienda mbinguni akasema naenda kuwaandalia makao ili fasi niliko na wewe uweko. Si ndio alisema hivyo jamani? Akasema kwamba nitarudi tena, lakini hajui siku wala saa atakayokuja tena. Akasema malaika wenyewe hawajui. Sasa kama Yesu hajui, malaika hajui, je, wewe na mimi tunajua? Kwa hiyo inatakiwa ujiweke muda wote uwe tayari kwamba Yesu anaweza kaja leo tu, hata hii sekunde niko naongea hapa na kuwekea hii video, jamaa anaweza akashuka tu mbaa akanichukua, ukashangaa tu simu imebakia na rekodi kiukuta. Kwa hiyo Yesu hajui siku. Acha tuseme kwa mfano Yesu anajua siku na saa. Acha tuende kwa mfano huu. Baba ndio Yesu asema Baba ndio anajua saa. Yaani Mungu ndio anayejua saa. Sasa Mungu aende kumwambia hivi, iwe Jumapili baada ya wewe kutoka kanisani, wewe naongea na wewe unayeniangalia. Iwe Jumapili umetoka kanisani, hiyo hiyo Jumapili Yesu Baba anaenda kuongea na Yesu na mwana. Yaani niseme nitumie neno mwana, unajua neno mwana ndio linatumiwa sana. Nani Baba anaenda kuongea na mwana, anamwambia hivi, Bwana, mimi naona kama leo ni Jumapili, nilikuwa nataka Wednesday next week ukaniletee watu wangu. Baba anamwambia mwana, Wednesday next week na saa 12 jioni ashuke duniani amletee watu wake. Sasa Yesu anasema ndiyo Baba, nitafanya kama unavyopenda. Yesu hapo Baba akashamwambia kwamba mwana, next week mida ya saa 12 Jumatano saa 12 jioni ashuke duniani amletee watu wake. Sasa Yesu anasema wale watu kule niliacha nimewaambia kwamba sijui siku wala saa nitakayokuja. Sasa baba ameshamwambia mwana, kamwambia tu kasiri pale. Yesu ameshajua siku na saa atakayokuja, Ijumatano na saa mida saa 12. Sasa Yesu anasema nifanye nini?
Yesu anakushukia wewe unayeniangalia wewe ambaye uko Dallas, Texas. Yesu anakushukia. Anasema hivi, anakuja kwako anasema, labda uko unaomba pale, Baba ninakuomba usiku huu nilaze salama, sijui Mungu. Unamuomba Yesu wakulaze salama usiku huu, akutumie malaika wakulinde. Alafu Yesu mwenyewe anashuka anakwambia mwanangu, usiku huu nitakulinda, lakini nimekuja kukwambia hivi kwamba Baba niliondokaga hapa naambia naenda kuwatarishia makao ili fasi niliko na wewe uweko, si ndio? Anasema sawa. Sasa mimi niliwaambia tena sijui siku wala saa nitakayokuja, lakini Baba leo ameniambia kwamba Ijumatano next week na mida saa 12 nije nimchukulie watu wake. Sasa anakwambia hivi, Yesu anakwambia, kwa hiyo nimekuja kukwambia kwamba usiku huu nitakulinda, nitakutumia malaika wakulinde, lakini naomba ujitayarishe, uwe tayari, waambie na watu wengine Jumatano next week mida saa 12 nitakuja kubeba watu. Alafu jamaa anaondoka. Kwanza wewe labda hapo hautaamini au utasema nimeona lijini tu, hili litakuwa jini, hautaamini. Alafu jamaa mwenyewe ndo amekwambia. Lakini labda tuseme umeamini. Kama umeamini utasema sawa, utaanza sasa kupigia simu, unaambia watu familia yako, unaambia marafiki zako, utakuwa unaenda kanisani unatoa ushuhuda. Ya, hilo ni jambo liko poa. Acha tuseme mwingine yuko New York, Pennsylvania, Yuko Colorado Springs pale, eh? Sawa, Yesu wewe unaombea chakula pale, umekaa, Baba naomba bariki chakula hiki kiwe chenye afya katika mwili wangu. Alafu Yesu anakutokea pale mva, jamaa ni puu kashatokea, kwa sababu anakuja kama mwizi ajavyo usiku. Ni puu kashatokea pale. Anakwambia hivi, chakula hiki nimeshakibariki, lakini nimekuja kukwambia hivi, niliwaaga kwamba naenda kuwatarishia makao ili fasi nilipo na nyinyi muweko. Sasa nimeshatayarisha makao ya, na nikamwambia kwamba sijui siku wala saa nitakayokuja. Kisha anakwambia bwana, lakini Baba leo ameniambia, kwa hiyo ninajua siku na saa. Ameniambia Jumatano wiki ijayo na mida ya saa 12 jioni kwamba nije hapa duniani nimchukulie watu wake. Sasa kwa bahati nzuri niseme kakutana na wewe mchungaji wa kanisa. Sasa wewe mchungaji unasema, Bwana, lakini ungekuwa umeniambia kabla ya ibada haijaisha ili nitangaze kanisani watu wajue waweze kujitayarisha. Yesu anakuambia usinilaumu mimi, kwa sababu hata mimi Baba mwenyewe ndio ameniambia sasa hivi, na mimi nimejua sasa hivi, nikaona tu nije nikwambie wewe ili uambie watu wengine, ndugu zako na watu wengine, ili wawe tayari Jumatano wiki ijayo na mida ya saa 12 nitakuja. Sawa. Sasa wewe nyinyi hapo, Yesu anaondoka zake anaenda, nyinyi hapo mnakuwa mko mmeshajua kwamba Yesu anakuja siku fulani na saa fulani, kwa sababu yeye ameshajua siku. Mwanzo aliwaambia hajui siku, lakini ameshajua siku na amekuja kuwataarifu. Kwa hiyo nyinyi sasa mnaopenda sasa kula makande pale, wapenda pilao, wapenda mandazi, vitumbua, sijui niseme na chakula gani, mchicha, Wakongomani lenga lenga, twende na lenga lenga pale, matembele, dagaa, yani mikeke, ugali. Yani ndio mta sasa msama sasa hii kabla ya Tuesday tuchape hiki chakula tukichape, watenda kufanya mambo niseme wapenda kufanya mambo mabaya. Hiyo siku sasa, kuanzia hiyo siku ya Jumapili jioni mpaka Ijumatatu, yani mtafanya kweli mkijua kwamba Jumanne mtapiga magoti mkaribishe Yesu ndani yenu. Mnasema si atakuja Wednesday bwana, bado tuna muda, tuna siku chache kabla ya Wednesday saa 12. Sasa pale nyinyi mko mnajitayarisha, mnasema tujitayarishe bwana, twende tu polepole, usiwe na haraka, Jumatano bado mbali. Yesu anarudi mbinguni. Kafika mbinguni, anamkuta Baba anamsubiri pale. Baba amekaa anamsubiri, anamwambia sasa mwanangu, mimi nilikuwa nimeona kwamba uende duniani sasa hivi ukaniletee watu. Kumbuka Yesu ametoka kwako sasa hivi, kakwambia kwamba Jumatano next week. Lakini kafika mbinguni kakuta Baba amebadili mawazo, anamwambia sasa mwana, nataka uende sasa hivi duniani ukaniletee watu wangu. Wewe umekaa hapo unajitayarisha kwamba unawaambia na watu wengine Wednesday next week bwana. Alafu mwana anarudi sasa duniani, kwa sababu Yesu aweza akampingia baba, baba bwana, mimi baba unajua mimi sikuelewi. Ya, wewe umeniambia wiki ijayo Jumatano na saa 12 wiki ijayo, mimi naona mzee sitaenda. Yesu hawezi akapinga. Lakini Yesu atakubali kile, yani yeye anasikia, yeye ni mtiifu kwa baba yake, atakubali lile neno baba atamwambia na atarudi. Ametoka kwako kukujulisha, sasa anarudi kuchukua watu. Jamaa karudi kuchukua watu, wewe umeshaambiwa Wednesday na saa 12 next week. Sasa huo muda akirudi, wewe utakuwa tayari au utakuwa unategemea kwamba ni Wednesday? Na ukimwona karudi kuchukua watu, je, utamwita ni false prophet au utamwamini kwamba ni yeye amerudi?
Acha nitoe mfano kwa wazazi mlio na watoto. Kuna mzazi unaweza ukamtuma mtoto wako, ukamwambia, baba, naomba uende kwa kaka yako, na unakuta sasa kutoka kwako unapomtumia mtoto na kwa mtoto wako mkubwa mwanaume kuna, yani ni kwa kutembea, nisiseme gari, niseme kutembea, ni dakika kama 25. Unamwamsha mtoto wako, unamwambia nenda kwa kaka yako, mwambie kesho saa 6:30 mchana nina mhitaji, nina maongezi na yeye. Mtoto anasema sawa baba, ninakwenda. Mtoto anatembea zake pale pole pole, na headphones masikio, kamziki kale kamepamba. Mtoto anaenda paka kwa kaka yake, anafika hodi, kaka karibu, anafungua mlango, anamkuta kaka anafanya kazi zake pale, yuko busy. Anamwambia kaka, baba amenituma, anasema hivi kesho na mida ya saa 6:30 mchana atakuwa na maongezi na wewe, kwa hiyo atahitaji uende nyumbani. Kaka anasema sawa, mwambie baba nitakuja. Sawa, mtoto unaondoka kupeleka nini? Majibu kwa baba. Unafika unamkuta baba akasimama pale, anasema ah, mwanangu ulienda? Unasema ndio. Kabla hata hujampatia baba jibu, baba anakwambia ah, mwanangu, mimi naona muhitaji kaka yako sasa hivi. Rudi kwa kaka yako, nenda umwambie kwamba namuhitaji sasa hivi, nina shida sasa hivi, aje sasa hivi. Wewe unarudi kwa kaka yako. Najua kama mtoto unaweza ukasema sema ukavimba ukanuna, lakini kwa watoto ambao wanaheshimu wazazi utaenda. Utaenda, utafika, kaka anamwambia sasa bwana umerudi tena. Unamwambia kaka, baba anasema kumbuka mwanzo ulienda ulimkuta kaka yako ubize na ana mambo ya kufanya. Unaenda unafika pale, kaka, baba anasema anakuhitaji sasa hivi, ana maongezi na wewe, na ulipoenda mwanzo ulimwambia kesho na saa 6:30. Je, huyo kaka yake atakuwa tayari kwenda au anaweza akakataa kwenda? Kwa hiyo mimi nimependa tu nikuulize hilo swali ndugu yangu, ukiwa bize kanisani na simu yako, Yesu ashuke pale mba, je, utakuwa tayari utaenda kwenye Snapchat uanze kumshika mapicha, labda utaenda kwenye Facebook uwe live uanze kumrekodi, eh? Sasa ukimrekodi ndugu yangu, kama na wewe utabakia na hiyo video yako utamuonesha nani? Na kama mtabakia wengi, basi isambaze kwenye YouTube na kwenye mitandao yote, ili watu waone labda na mimi ninavyoenda na wewe ulivyokuwa unanirekodi. Haya, na hiyo video hiyo ambayo utairekodi wakati mimi napelekwa na Yesu, share ili watu wengine waone kwamba na mimi nilienda. Nimesahau kukwambia kitu kimoja rafiki yangu. Nimeona nichukue Biblia nirudi hapa nikukumbushe kitu kimoja. Je, ulishasoma historia ya Marta na Mariamu? Marta na mdogo wake Mariamu wakati Yesu aliwatembelea. Ukisoma stori hiyo kwenye Biblia inaweza kukufundisha kitu gani naongea kuhusu ubize wako. Je, ubize wako una faida gani? Naweza nikakusomea kama una Biblia yako hapo, soma kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 38 hadi 42. Luke 10:38 to 42. Inasema hivi: ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Marta alimkaribisha nyumbani kwake, naye alikuwa na umbu lake, yani mdogo wake, aitwaye Mariamu. Mariamu aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Marta alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akamjibu akamwambia, Marta, Marta, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, kinatakiwa kitu kimoja tu. Na Mariamu, kumbuka Mariamu ni mdogo wake ambaye amekaa karibu ya miguu ya Yesu. Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Kwa hiyo hakuna mtu yote anaweza akalichukua lile fungu lake. Marta alikuwa busy. Sio kwamba mtu unaweza akasema kwamba bwana ni kwa sababu Marta alikuwa ni mkubwa, Mariamu alikuwa ni mdogo. So mara nyingi mtu mkubwa ndio aga anashughulikia wageni. Hapana. Mbele za Mungu hakuna mkubwa wala mdogo. Kwa hiyo Marta yeye alikuwa busy, Yuko jikoni kule, sijui Biblia unajua yongee mengi, kwa hiyo tu unatafakari wewe mwenyewe. Martha alikuwa busy anatayarishia chakula wageni. So labda jamaa pale Martha alikuwa anapika ugali, sijui na nyama, sijui ni ugali na maharage, labda pilao, wali, mandazi, hatuwezi kujua, na chai ya rangi. Kwa hiyo Martha alikuwa busy anapikia wageni. Lakini huyu Mariamu mdogo wake Martha aliona nikienda kumsaidia dada yangu, huyu jamaa atakuwa anaongea hapa, sijui ataongea kuanzia A mpaka Z, na sijui nitamsikiliza, labda nitasikia A, lakini hivi vingine vyote mpaka Z sitasikia. Akasema no, acha basi mimi na mimi niende nikae tu karibu yake, dadangu yashughulike, mimi nikae tu karibu yake nisikie kuanzia A mpaka Z atakayosema Yesu. Yaani huyu dada alikuwa mjanja Mariamu, anataka asikie Yesu atasema nini. Hakutaka kupitwa, hangependa ni apitwe na hata kitu kamoja kutoka mdomoni kwa Yesu. Ndio maana uliona alienda akakaa miguuni kwa Yesu. Yeah. Lakini huyu Martha yeye alikuwa busy anapikia wageni, ambacho sio kitu kibaya. Alikuwa anapikia wageni, lakini huwezi kuwa busy wakati Yesu yuko pale. Kwa hiyo Mariamu alichagua kitu kizuri. Yeah. Yeye aliacha ubize kwanza, akaona sihitaji ubize wote, Bwana yuko ndani ya nyumba yangu, niko tayari kumsikiliza. Yeah. Niko tayari. Martha yeye hakuwa tayari, lakini alikuwa yuko tayari kuwa bize kutayarisha wageni chakula. Sasa mimi sio mchungaji rafiki yangu, mimi tu kama unavyojua mimi ni mwinjilisti tu mwenzako. Somo hili sijui vizuri, lakini naongea kadiri ya uwezo wangu. Kwa hiyo soma Biblia, soma kitabu cha Luka 10 mstari wa 38 hadi 42. Soma hiyo story ya Martha na Mariamu, kisha itafakari wewe mwenyewe inasema nini na ina fundisho gani juu yako. Nimeongelea kuhusu ubize wa simu kanisani, na uangalie ubize wa Martha na ukaribu wa na, niseme utayari, ukaribu na utayari wa Mariamu itakufundisha nini? Mungu awabariki. Amen.